Akizungumza kwa masikitiko makubwa, kaka wa Banza Stone, Hamisi Masanja, amesema taarifa za uzushi kuhusu afya ya mdogo wake zimekuwa zikitolewa mara kwa mara na hivyo kusababisha usumbufu katika familia yao.
Ni taarifa ambazo hazipendezi kweli. Sisi tulijisikia vibaya kama wanafamilia, ndugu, lakini tunawaomba ni mchezo kama huo tu yani. Yaani wajaribu kuacha tu kuzusha mambo. Wanatakiwa wasogee kwenye tukio, kama umesikia sogea upate kupata ukweli wa jambo kuliko kukaa tu kuzusha kwenye mitandao. Basi tabia nzuri kwa wastani. Sisi haitupendezi. Na tunawaomba yani tuasipende yani kuzusha kitu ambacho hana uhakika nacho.
Kwa upande mwingine, Hamisi amesema Banza alianza kuumwa tena alipokuwa ameenda mkoani Mbeya kwenye shughuli zake za muziki.
Banza alianza kuumwa na kichwa kama miezi 4 iliyopita baada ya kutoka Tunduma huko, alikuwa kwenye shughuli zake za muziki. Kaanza kuugua huko kichwa. Jamaa zake wakamrudisha hapa, tukampokea. Tukaanza kumhudumia kichwa, kaka kimemsumbua sana sana sana, akalalamika sana. Mpaka pata matibabu, ikaonekana kama na tatizo la fungus kwenye kichwa, ndio lina cha matatizo. Akaanza kupata dawa huduma mpaka hivi tunavyomuona kidogo maumivu ya kichwa yameshaanza kupungua. Na mwezi kama 4 sasa unakwenda 5. Na toka ameanza kupata matatizo hayo. Na baada ya kupata huduma na tiba ndio mpaka hivi tunavyomuona hapo, ndio angalau tunamshukuru Mungu.
Naye Banza Stone akatumia fursa hiyo kuzungumza kupitia Azam TV na kusema kuwa yeye ni mzima ila maradhi ndiyo yanamsumbua kwa sasa.
Mimi mzima, namshukuru Mungu. Alhamdulillah. Kila mtu yuko na mapendo yake mwenyewe. Siwezi kumlazimisha mtu bwana njoo uje uniangalie mimi naumwa. Mwenyewe tu ana mawazo yake, bwana rafiki yangu anaumwa, ngoja nikamwangalie. Rafiki yangu anaumwa, wacha nisimwangalie. Ikitokea siku nina nafasi nitaenda kumwangalia inshallah. Mimi naambia kupitia Azam TV. Kama atakuja kuja kunijulia hali, mimi niko Sinza. Lakini pia simlazimishi. Isipokuwa mimi naendelea vizuri alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naendelea vizuri alhamdulillah. Sema tu akaribie kama anahitaji kufahamu zaidi na zaidi. Aje Sinza tu.
Kaka wa Banza Stone akatumia fursa hiyo kutoa namba ya simu ya 0753 78 60 16 ambayo ni ya kusaidia uchangiaji wa gharama za matibabu ya msanii huyo. Mohamed Mohamed, Azam TV, Dar es Salaam.